Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Na ni muhimu sana. Swali la kwanza ameuliza nimehama kwa sababu nilitangaza kugombea wenyekiti. Naomba mnisikilize kidogo. Ni kweli. Na hii ina mapana yake sana. Mimi ni mwanasiasa kwa sasa na miaka 42. Kwa hiyo hata ningetangaza kugombea urais wa nchi ninaruhusiwa. Kutangaza kugombea ni kitu kingine, ni jambo moja. Lakini kushinda na kuwa mwenyekiti ni jambo la pili. Na kuperform ni jambo la tatu. Kwa kama uchaguzi umefika, sasa hivi wanafanya uchaguzi ndani ya chama, kuna dhambi gani nikionyesha kwamba na mimi nafikiri kwa mapungufu ambayo naona kwa sasa mimi naweza kuwa mwenyekiti wa Chadema? Kuna dhambi gani hiyo? Maana hata ukienda kwenye historia ya chama wangu nimesema shida ilikuwa ni mwenyekiti wa Chadema. Ukienda kwa kina Zitto Kabwe mpaka nafukuzwa na chama na kina Kitila Mkumbo, shida ilikuwa ni mwenyekiti. Ndio ukija kwangu ni mwenyekiti. Maana yake kuna tatizo. Kwa nini hicho kiti kikaliwa na mtu mmoja tu maisha yake yote? Kuna nini? Maana yake ni kwamba una control pesa za ruzuku. Na naomba ufanyike ukaguzi rasmi wa ruzuku ya Chadema. Kuna matumizi mabaya kweli kweli. Taarifa za fedha, nani anasaini fedha, taarifa za kampeni. Na CAG amesema kuna shilingi bilioni 2 mtu kajikopesha, mwanachama mmoja, hakuna vikao, hakuna muhtasari, hakuna nini, kakwapua kaingiza kwenye kaunti yake, alafu karudisha akasema kajikopesha chama. Haya ni mambo ya msingi. Kwa hiyo akihojiwa, wewe unajua CCM inashughulikia ni wizi. Lakini hili swala la wenyekiti, ndugu zangu waandishi wa habari, wala sio la Waitara. Nimesema kuna wabunge wengi, siwezi kuwataja majina hapa, wanataka mabadiliko ndani ya Chadema. Mimi niliwahi kuita, nikaitwa kwenye kikao, nilialikwa kikao ambacho alikuwa kina John Heche, wanapendekeza kwamba Tundu Lissu agombee wenyekiti kabla hajaumia. Kwa mimi nilialikwa, ila wenzangu tulipona katoa maoni, baadaye wakalitweet, mimi nikaendelea na mawazo yale yale. Wakamwambia huyu anataka Lissu agombee, na kama Lissu agombei atagombea yeye. Ndio shida iliyokuja hapo. Na kwa sababu hiyo hata Mbowe hajawahi kumuona kwenda kumjulia hali Belgium Tundu Lissu, kwa sababu anaamini huyu angekuwepo angemnyang'anya mwenyekiti. Kwa hiyo na mapana yake kuna ugomvi mkubwa kwa sababu ya nafasi ya mwenyekiti. Kwa hiyo ni kweli, lakini maelezo hayo nimesema. Na kwa wabunge wengi wa majimbo na viti maalum ambao wanajipanga, wanataka Mbowe ang'oke, na yeye ameapa. Na mimi tulipomaliza bunge Ijumaa, siku ya Jumamosi tulifanya kikao cha wabunge wa Chadema. Kwenye kikao kile watu wakaongea mambo mengi sana, na mimi nikaona nikasema kuna mambo hayaendi sawa. Tulienda pale baadaye jioni kwenye bar fulani tumekaa, Mbowe akaniambia, kamanda, unanipinga mimi nitakushughulikia, na kwenye Chadema bado hakuna mtu, na kama yupo nitamng'oa, hiki chama ni mali yangu. Ananiambia tumekaa hivi mbele ya Profesa Baregu, mbele ya mbunge Tunduma, mbele ya Sosopi mwenyekiti wa vijana wa Chadema, mbele ya mwenyekiti wa wazee. Kwa hiyo ni mambo ambayo yako kwa design hiyo, vitisho. Jambo la pili, tumezungumzwa kwamba Mnyeti na wengine wanaamua maendeleo yaende.
Mheshimiwa, swali langu ni la Mheshimiwa Humphrey.
Sikiliza, nilikuwa nataka nitoe maelezo tu, atajibu. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya utawala na TAMISEMI, na Mnyeti amekuja kwenye kikao cha wabunge. Mbunge wa Babati mjini Paul Gekul alikuwepo kwenye kikao kile. Wakaleta malalamiko, wamesema hata toa ushirikiano. Ipo kwenye rekodi kwenye Hansard. Mimi ndio nilimuuliza kwamba Mnyeti, tuambie umesema, akasema mimi sikusema. Wabunge wa Babati wa Manyara wakasema sisi hatuna ugomvi na mkuu wa mkoa, Tunafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kauli ikawa imefutwa. La pili, mimi si mbunge wa Ukonga. Barabara kutoka Banana Kitunda Msongola inajengwa kiwango cha lami kilomita 3.2 zaidi ya shilingi bilioni 6. Tumeongeza kilomita 5 kutoka frame 10 kwenda Msongola. Nimejenga, tunasema tumetengewa fedha bilioni 1.5 kujenga hospitali ya Kivule ya wilaya ya Ilala. Tumezindua juzi daraja la Kivule milioni 800. Nimetaja hapa bilioni 1.8 daraja la Magore, bilioni 1.5 daraja la Mongola Ndege, bilioni 1.2 Nyeburu pale. Umeme wa leo unaenda mitaa 26 ya jimbo la Ukonga, aina ya inaitwa Periabani, mabilioni ya fedha. Tumepeleka miradi mikubwa Majohe, Mbondole, Chanika, Zingiziwa, Gongo la Mboto. Tumejenga shule mpya za sekondari na za msingi Ukonga. Hilo jimbo ni la upinzani, wala sio la CCM. Lilikuwa la upinzani. Kwa hiyo nilikuwa naongeza tu, lakini mtaendelea mambo yenu. La kwangu la mwisho, kwa nini nilihama 98 na sasa kwa nini narudi CCM na kwa nini sio chama kingine? Ni kweli kwamba CCM imebadilika sana, tunakubaliana. Na kwa sasa hata watumishi wa umma, ile hali unaona mtu anacheza kwenye kiti, wamekuwa na nidhamu. Kwa kuna mabadiliko makubwa. Sekretarieti imebadilika, mwenyekiti wa chama ni mwingine, watendaji, mawaziri, spidi ni kubwa, wanatoa majibu kwa wananchi na watu wanasikilizwa. Kwa hiyo maana katika mazingira haya, mazingira ya sasa ni salama zaidi na mazuri zaidi kuliko kipindi kilichopita.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndio Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.